Yes, bwana, kwa moyo mweupe kabisa niseme shukrani za dhati kabisa kwa wewe ambaye umekubali kuendelea kufuatilia YouTube yetu ya Nyundo TV na ambaye bado bwana usibaki nyuma. Design fanya kama unagusa alama nyekundu hapo kwenye video yako unapokuwa na play. Gusa alama nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe, alafu pumzika kidogo. Alafu kama sekunde 2 3 hivi kuna alama kengele itatokea hapo. Fanya kuigusa na hiyo alama kengele. So design kwa kufanya hivyo utakuwa kama vile umejitengenezea mazingira fulani hivi ya kuwa unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost yani. Sasa bwana, ukiwa moja kati ya watu ambao wapo karibu sana na mitandao ya kijamii, basi naamini lazima utakiri ya kwamba story kubwa sana ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ujio wa kijana wa Harmonize. Hapa nazungumzia Ibraah TZ. Ya Ibraah TZ ni new member au member mpya wa Konde Music Worldwide chini ya Rajabu Abdul. Hapa nazungumzia Harmonize, Harmonenga. Siku hizi anajiita Tembo, ya anajiita Tembo, yani kwamba amekuwa mkubwa yani. Bwana, Ibraah TZ ni mmoja kati ya wasanii ambao wamesajiliwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide, ambapo mwanzoni kwamba ilikuwa ni design kama ilikuwa ngumu hivi mtu kuamini uwezo wa Ibraah TZ. Ya kadri siku ilivyozidi kwenda kwamba watu wakaanza kuona kipaji wanacho Ibraah TZ, ambapo kufikia kwamba kama siku 3-4 hivi nyuma alikuwa ametoa EP yake ambayo ilikuwa imehusanisha kama nyimbo 5 hivi, ambazo miongoni mwa nyimbo hizo ipo ngoma ambayo ameimba na president mwenyewe wa Konde Music Worldwide. Ngoma inakwenda kwa jina la One Night Stand. Ni ngoma ambayo amefanya Ibraah TZ akiwa na rais wake wa Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize mwenyewe, Konde Boy. Ya design ni ngoma ambayo kwamba imefanya poa sana, na design ngoma ina siku 3 lakini ina 1 million viewers. Ya ngoma ina 1 million viewers, inafanya vizuri, naweza nikasema hivyo. Ya bwana, kubwa kuliko bwana imetokea siku ya leo ambapo Harmonize ameweza kupost clip fulani hivi kwenye mtandao wake wa Instagram na akaweza kuandika maneno fulani hivi, maneno ya kwa tag mtu kama Dudubaya pamoja na Juma Lokole. Kama unavyofahamu kwamba Juma Lokole yeye ni mtu fulani hivi ambaye anakuwa bwatu bwatu, yani ile design kama mdomo hujatulia hivi. So Juma Lokole na Dudubaya ndio maisha ambayo wameamua kuishi yani. So design kama unapoamua kwamba mzungumzie Dudubaya mwenyewe ni mtu ambaye ni bwaku bwaku, naye design kama akiona neno halijakaa vizuri au kitu hakijakaa vizuri au kama kuna mtu ameenda wrong, siku zote huwa afichi yani. Anachana mazima kama alivyokuwa Juma Lokole. Juma Lokole na Dudubaya naweza nikasema design hivyo. So mwanzoni kama ilikuwa Harmonize ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa kupotezea sana yani, kama unavyokumbuka Harmonize kwa mara ya kwanza alivyokuwa ametoka chini ya lebo ya WCB Wasafi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz, ilikuwa kama design kama mtu alikuwa amemsema hivyo amemdiss, ilikuwa Harmonize huwa ajibu anakaa kimya yani. Alikuwa kazi zaidi kuliko maneno, lakini kwa sasa Harmonize amechoka yani. Harmonize ameweza kuandika ukurasa mkubwa kwenye hiyo clip ambayo amekuwa amepost siku ya leo, ambayo clip hiyo inasema kwamba kwa amemaanisha amemtagi Ibraah TZ ambaye ndiye msanii wake ambaye alikuwa anamwambia maneno hayo, na maneno ambayo alikuwa ameandika Harmonize alisema kwamba pole sana mdogo wangu. Hapa alikuwa anamaanisha anamwambia Ibraah TZ, huwezi amini kwamba leo ndo nagundua sasa jinsi maswali yote ambayo ulikuwa unaniuliza kipindi kile kwamba nilikuwa natumia lugha ya kigeni. Sasa alikuwa anamaanisha kwamba design kama hamuamini kwamba Ibraah TZ kuna maswali alikuwa anamuuliza Harmonize na Harmonize alikuwa anamjibu, lakini kwamba alikuwa anatumia lugha ya kigeni. Pia Harmonize akaendelea kuandika kusema kwamba nawe ukome kuuliza kimbea, kwamba design kama Ibraah TZ alikuwa anauliza ilo kwa anauliza kimbea, maana alikuwa anauliza yani kama vile unanichimba fulani hivi sielewi, na sasa nawaambia dawa zao zungu. Ya inamaanisha kwamba alikuwa anamwambia kama kuna mtu mbea alafu nataka anakuuliza kitu au kwamba anataka kujua kitu, wewe dawa yake mchanganyie na lugha ya kigeni pale kati pale. So sasa alipokuwa anamaanisha kwamba Harmonize kwamba alikuwa anamaanisha hivi, akasema kwamba na hasijui sasa hata kama hao Juma Lokole pamoja na Dudubaya jinsi walivyokuwa wanatukana, je, wataweza kutukana tena kwa kizungu? Ndio jinsi ambavyo Harmonize alikuwa ameandika. Mwishoni akamaliza kusema hivi, ulikuwa unanielewa kweli mdogo wangu au unataka nikutafsirie? Ya hayo ndo maneno ambayo Harmonize alikuwa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo ilikuwa direct kwamba alikuwa amemtagi msanii wake Ibraah TZ, alikuwa anamwambia kuhusiana na wambea ambao ni Dudubaya pamoja na Juma Lokole. So unajua nini ambacho Dudubaya amejibu au Juma Lokole amejibu? Yes, ili kuweza kufahamu kwamba jinsi gani Dudubaya au Juma Lokole watareact au watajibu.